There is one thing. Kuna a good friend of mine amekuja hapa amesema that William Ruto is in Mount Kenya launching classrooms. Tunafaa tukumbuke during 9/11, kama mtu anaweza kumbuka, if you can search in your history, during 9/11 the president of the United States George W. Bush alikuwa ameenda kulaunch a classroom when akaambiwa, and we have that video akiambiwa that kumelipuliwa, kwa sababu education is one of the most fundamental things. Na tunajua hapa kila mtu amekuja kuongea, anaongea juu ya Kiharu, wanaongea juu ya Kiharu, juu ya nini? Juu ya kanisa, juu ya nini? Juu ya education. Education, zile shule zenye zimetengenezwa huko. And William Ruto amepatia a lot of capabilities to Central Kenya. Central Kenya is one of the few areas in this country where ukivuka barabara is another primary school. Ukivuka barabara is another primary school. And we want that to be replicated around the country. Na William Ruto watu walikuwa wamesema akikuja mlima atahekliwa. Ukweli uongo? They said that he will not be welcomed. But ole kwao, shame on them. Shame on them. Shame on them. Because venye William Ruto amefika, watu wameshtuka. They have started to say that wamelipwa. Wacha nikuulize, why did they not say wale watu wa Western walilipwa? Mbona hawakusema watu wa Kondele walilipwa? A honorable member came here today akasema that the difference between your kulipwa was the price. Kwa hivyo tuagane that ukiwa a political leader and you want to go in any region, all that matters is the price, but you want the crowd. Because kama hapa sisi hapa, everyone, kila mtu hapa amekuja because of different things. Kuna mtu amekuja kusikiza, kuna mtu amekuja kuongea, kuna mtu amekuja kunywa uji. But nyote mtasikiza the message. It does not matter how you reached there. We do not care kama walipatiwa a shilling to come and hear the gospel. Because the gospel is being taught and it is being told the Mount Kenya people are now becoming wise. Wanajua kitu moja, that Gachagua was there to sell us to the highest bidder. Gachagua anashikanisha watu wa Kikuyu, ndio he has a seat at the bargaining table in 2027. But sisi tunajua unfortunately for him, William Ruto must lead on. Najua 2027 itakuwa ni kawaida, itakuwa ni kawaida. He will be voted in, and you can mark my words, you can write it mahali. In 2027, the only thing that can stop this train is in 2032, not 2027. 2027, William Ruto already as we speak has over 30% of the Central Kenya. Mimi nimetoka Central Kenya na jina yangu ni John Murima. Uende tu na M-Pesa, uone jina yangu ni John Murima and we are family. Na kesho anaenda engineer kwetu, anaenda engineer hapo Tulaga, na Tulaga hapo akipitia Munyaka, we know the projects ametufanyia huko. Tunajua hapo Kipipiri ametuwekea mahali pa maziwa, we know, tunajua sisi ni watu wa engineer, tunajua, we understand, we understand, na tunamkaribisha hapo Tulaga kesho, and we are very happy tukimwambia karibu nyumbani. Tuko 10.
Sawa, sawa, sawa. Haya, order, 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 order. Order, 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 order. Relax, relax. Haya, tupatie mgeni, tusikie mgeni. Order, order, order. Jambo.
Ya, ningependa nitumie kimombo kuwaambia jambo moja au mawili, ningependa niuseme. So nasema ningependa nitumie kimombo kuwaambia jambo moja au mawili, ningependa niwaambie. Sawa. So my name is Matiang Samuel. I feel like I owe these people one or two things of advice. I'm not a Kenyan by birth, but I'm a Kenyan by life. I'm a South Sudanese. So first and
William Samoei Ruto. Sasa hapa si tafadhali, wakati ya siasa ni 2027. Kwa saa hii tunaongea maneno ya barabara ya Mau Mau Road, tunaongea maneno ya masoko, tunaongea kitu inaitwa DSS kwa kahawa, Direct Sales in Settlement. Those are the kind of things now we are discussing. Ukikuja kutuambia hata kuna watu walikuwa Ukikuja kuniambia tusishukuru rais, order. As I wind up, order, order members, protect me from this heckler.
Order, order. Majority leader is on the floor. Majority leader is on the floor. Order.
Mr. Speaker, protect me from this heckler. Thank you. What is the problem with that? Yes, what is the problem with that? I can even spend 1 hour.
Majority leader.
I am the majority leader.
Majority leader is the parliament.
Yes. And you should know majority leader has a prerogative of time.
Yeah.
Yes, thank you. As I wind up, Mr. Speaker. As I wind up, Mr. Speaker, nataka kusema namna hii. Wale wamefuata mtu kama MP anaitwa Ndindi Nyoro. Juzi amefungua kitu inaitwa Kenneth Matiba Primary School, Integrated Primary School in Murang'a County. Kwetu sisi as Ward Ward, tunagojea rais akuje afungue Kenneth Matiba Technical Training Institute at Kiharu constituency. Lakini ikifika wakati ya siasa ipigwe siasa, ikifika wakati ya maendeleo tuongee maneno ya maendeleo. Na nataka kusema namna hii, kama hii group inapiga makofi ndio inakuja kutoa rais kwa kiti, ole wenu. With those few remarks, I refer my request, Mr. Speaker.
Introduction. I am glad hata ni wazi, ni wazi sana hata kwa hii watu ya mtandao, hii watu ya wanakubali rais anafanya hata huyu mwenye anatupiga my predecessor leo anakubali live rais anafanya ka. Sasa hii ya poroja mjaona kasi rais, mjaona kasi ya rais. Tunataka tunaomba hiyo maneno iishe polepole vile na rais ako kazi anazunguka Kenya yo, anafungua mradi, development is all over the uniform. Sasa wewe kama bado huoni rais anafanya kazi na hii wakora wana nikianza sasa, my statement has always been the secret to William Ruto re-election ni rural Kenya. Rural Kenya ya Nanyuki, unaona imejaa. Rural Kenya ya Meru, rural Kenya ya Busia, rural Kenya. Hao ndio wana feel William Ruto na the power of the president. Wamama ya Nyamira, wamama rural Kenya, wamama rural huku, sasa kura ya rural Kenya ikikuja 2027 usilie umeibiwa. Rural Kenya ya Mura huko mahali mradi inafunguliwa. Wewe sasa ni kwa TikTok yako na hii mtandao wako na artificial intelligence, ukiendelea kuchora chora vitu ati revolution hakuna vitu inaendelea, uelewa? Na hii bundle yako ya 10 bob. Wacha niwarudishe nyuma kidogo, kwa sababu sasa lazima tunakuja hiyo Mount Kenya tour, lakini wacha niwarudishe nyuma.
Unapanga hii. Sasa boda, watu wakae chini. Mimi nimepanga hii kazi na nimejua vile naipanga.
There's one duly elected.
No, Njoroge.
Mina hello, mi hello. Unajua kama hutaki nikae hapa sana kwa sababu sijakuja kwa furahisha. Vumilia nimalize polepole. Lakini ukiendelea kuinterject mimi nitaendelea kukaa. Nataka kuwarudisha nyuma. Raila ametoka Ethiopia. Mliomba Raila apoteze kiti Ethiopia, akapoteza kiti. Akarudi Nairobi. Amerudi Nairobi. Mkalia baba kuja kutusaidia, kuja kutusaidia, kuja utusaidie. Baba kuja utusaidie kuandamana. Baba kuja utusaidie kuimba sijui nini. Nikawaambia hapa kama political analyst, Raila hawezi wacha nyama kwa meza. Hawezi wacha nyama kwa meza ati anaenda maandamano ya TikTok. Raila hawezi wacha nyama kwa meza, anaenda kusaidia ile jamaa. Sasa hiyo injili imefika hata Central Kenya. Jana mumesikia speaker, gavana wa Nyeri. Gavana wa Nyeri anasema hii serikali hata sisi tulitengeneza, sisi ndio tulisaidia kuitengeneza.
Hata yeye sasa injili imefika Nyeri, Nyeri hapa injili baada kuwaoni injili imefika Nyeri. Pia yeye sasa nakubaliana na Ochieng, hawezi wacha nyama kwa meza. Ama kusikia akisema hata nimekuwa nao wengine wananiambia Ochieng, enda angazia hii Mlima Kenya pia haiwezi wacha nyama kwa meza. Ati wanaenda kuandamana kwa sababu ya mtu mmoja. Sasa rally ya Meru hapana watu tatu hii unaona je, imejaa mpaka rural Kenya. Murang'a namna hiyo namna hii. Hii kelele hii mnapiga piga hapa. William Ruto is very much on. Murang'a imejaa. Wapi inajaa? Sasa nyinyi watu 10 walidanganywa Kisii huko ati waimbe hii wimbo mbaya ya pepo mbaya ati sijui Ruto must leave. Wenye walikuwa na sukuma hiyo sasa tunaona wanarudi kwa serikali. Headquarter ya hiyo rebellion Mount Kenya sasa wanapanga wameona nyama. Headquarter imeona nini? Wameona nya? Wewe unaimba William Ruto must go kichwa. Mount Kenya yote, mtu asikudanganye, mtu asikudanganye. Au ikifika 2027 na wanaona Ruto anaenda kuchukua serikali bila anaenda kuchukua tena. Kura itatoka 10% mpaka 80, 60%. So, ni maoni yangu, ni maoni yangu, ni maoni yangu. Sio mimi nimejaza kiwanja huko Meru. Ni Ochieng amejaza watu Laikipia huko. Sio ni rural Laikipia. Strategy yetu nyinyi kama muna strategy ya political mobilization. We kama wewe ni wa Arsenal na coach wa Arsenal, mtu wa Arsenal hawezi kuja kuambia mtu wa Man U vile anacheza game ya Sasa wacha juu sasa masomo yenu ni kidogo hapa nyuma. I'm a student of political science. Eh? I'm a student of political science. Money, rule number one. Money is the lifeblood of politics. Repeat after me. Money is the lifeblood of politics. Petroli inatakana for political mobilization. Kama hujui hiyo, huko kwa bundle ya 10 bob, hata siku ya kupiga kura tutamobilize leo na pesa. Saa 3 asubuhi William Ruto atakuwa ameingia 2027 na tumeweka 20 bilioni ya hiyo kampeni.
Hapa leo nimefurahia sana. Kwa sababu gani? Mimi personally I did vote for president, lakini vile imekuja huko kwetu Karatina na ile vitu ametuletea, nashukuru Mr. President. This time round I will vote for you early in the morning. Nimeomba msamaha kwa sababu gani sikupiga kura last time, lakini vile naona umekuja, nashukuru sana. Na pia nilikuwa na wasiwasi kwa sababu I'm the only Kikuyu who didn't vote for William Samoei Ruto. Mimi nilikuwa kumrengo ya baba na tulihapo huko juzi hapa tulikuwa tumeuziwa tension sana kwamba huko hatuna say, na kumbe tumegundua kwamba si ndio tuwaoga zaidi. Just give you example, just picture it out kwamba Ruto angekosana na baba, baba amekuwa impeached, ako amerudi pale Kisumu kwetu kwao huko Kisumu, alafu Ruto anarudi, the president sasa anakuja huko. Yes, haina shida, mimi nidhani jua huko ndio si kwetu, lakini kwetu ni Karatina. Just take example, Ruto impeach Raila Amolo Odinga, alafu aseme anaenda Nyanza 5 days na lale Kisumu State Lodge. Buda, I'm very sure ile tension ingekuwa pale mpaka hata president angeambiwa for the security purpose please postpone. Lakini huko kwetu amekuja mpaka kila mtu mpaka tumempatia avocado. Buda, for you to challenge the government, for you to challenge the government, you cannot go that soft. You need to be hard. Lakini kitu pia ujue, nikimalizia Mr. Chairman, kwamba hawa watu tulishajua game yenu. We don't need watu wengi sana vile tumekuja, wale wamekuja pale Karatina au nimetutosha because tulikuwa tunataka 1%, lakini vile tunaona hiyo crowd ile tutatumia, hata kama tupata 1% tuongeze ikuwa 7%. It's good for us. So hiyo crowd tutatumia, si ati no, necessarily watupatie kura. Hiyo kitu tutajipanga nayo. Sasa nasema hivi, ukiona president ameenda huko, there is a game we are playing with you guys. Tutawapanga. Hii game si yetu. Ijafika kiwango whereby you and I can decide who is going to be the president. Bado tutapangwa na kwenda huko, hata kama uende huko ujifanye uchukie president, It doesn't matter. For example, hapa we are the Christian. Ukisikia shetani anapita hapa, hata Wakristo wanaenda kuona shetani. Yes. So hiyo tunajua hiyo game. So tuachie. So sasa nasema hivi, wale wako huko kwetu, government wako na monopoly, government watapangia candidate ngapi? Watano. Tunawacha tu namba moja. So ile saa tunatangaza pale election, namba 2 wata prepare kwenda kotini, lakini 3, 4 and 5 and 6 wata congratulate President William Samoei Ruto. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, our comrade, ukisikia tu washatangazwa, utasikia Museveni ashatumia congratulations to the president elect. Other president in Africa watasikia washafanya nini? Hiyo saa bado mtang'ang'ana kufanya nini? Kwenda kotini. At the same time pale Kasarani itakuwa prepared for swearing in. So siwauzie uoga, lakini pia kitu ujue, NIS walisema na military walisema ukikuja hapo useme Ruto must go. Ngoja tu atakuja hapo pole pole tu, sisi hatutaka kuchangia. Imekuwa ban. Yes, si mimi. So the only kitu tumekuachia, you can say Ruto must go forward. Peke yake ndio tumewacha. Lakini we kama we ni mwanaume na yes, ni uongo. Kama we ni mwanaume, kuja mbele ya kamera wasizime na useme jina lako na mahali unatoka na useme Ruto must go mbele ya kamera. Kuja useme hapa. Alafu acha huyu aseme Ruto must go. Namaliza. Yes. Yes. Wakuje mbele kamera. Ruto must go wakuje. Yes. So namaliza kusema hivi. Majority of the people, just a minute. Yes. Majority of the people wanasema ile kazi Matiang'i alifanya mzuri, ndiyo amefanya afanye nini? Akwa yes. Ile kitu Wakenya wanasahii wanasema kwamba Matiang'i alifanya kazi mzuri, that's why wanaona anastahili kuwa president. Na mimi nataka kuambia hivi, ile kazi Matiang'i alikuwa anafanya through the President Uhuru Muigai Kenyatta, si peke yake. You know, sometimes in this world, hard work, saa zingine hatukuangi appreciated. For example, very funny example, Mr. Speaker. Mwanamke akuwa ako na mimba, people go touch the stomach, congratulations kukuwa na mimba. Lakini mwenye apeana mimba ushaona mtu anaenda kwa mwanaume asema congratulations kwa kazi umefanya. So hiyo kazi Matiang'i alikuwa anafanya ilikuwa ni Uhuru Muigai Kenyatta. So may God bless you. Tukaa kwa hapo wale kwa position, tutapanga tu mbele, msikuwe na wasiwasi.